Da, lakini Wakenya tuko na shida moja, yani Wakenya mko na shida moja, acha niseme hivyo kwa sababu mimi sina hiyo shida. Sasa saino, kwa sababu Tanzania ama serikali ya nchi ya Tanzania imetoa kauli na kusema kwamba wale wanabiashara wadogo wadogo ambao sio wa Tanzania, yani sio raia wa Tanzania na wanafanya kazi ndani ya Tanzania ama wanafanya biashara zao ndani ya Tanzania, wataweza kufurushwa, waweze kutolewa Tanzania, ili wakasema yani wakasema sababu ya kufanya hivyo ni kwamba watengeneze nafasi za kazi zaidi kwa wale ambao ni Watanzania walala hoi, wapate hizo chances ama wapate hizo nafasi ambazo familia nyingine ama wananchi wengine kutoka nchi zingine zilikuwa zimechukua. Of which mimi nafikiri ni sawa kabisa, ni sahihi kabisa. It's okay, total okay 100%. 100% serikali ya Tanzania iko sawa ikisema wanabiashara wadogo wadogo ambao wametoka nchi zingine za nje ambazo sio Tanzania na wala sio wananchi wa Tanzania, sio raia wa Tanzania, basi hawataruhusiwa kuendelea kufanya biashara zao ama kuendelea kufanya kazi ndani ya nchi ya Tanzania. It's okay, simple as that. Ni sahihi kabisa. Sema tu Wakenya sasa wamechukulia kambe kama kuna uvita fulani ama kambe kama wanapigwa vita au peke yao, kwa sababu serikali ya nchi Tanzania haikusema ati Wakenya peke yao, haikusema hino sheria inaenda chapa Wakenya peke yao. Imesema hino sheria ni dunia nzima, mtu yoyote awe mzungu, awe Mwamerika, awe Mchina, awe Mwarabu ambaye afanya kazi ndani ya nchi ya Tanzania, not unless awe investor. Investor hiyo ni biashara kubwa, ataruhusiwa aendelee kuandika wafanyaji kazi kutoka nchi ya Tanzania wafanye kazi kwenye ile kampuni yake. Lakini hata huyo investor ambaye ametoka nchi yake kule hataruhusiwa kuandika wafanyaji kazi kutoka nchi yake, ni aje atengeneze kampuni yake pale. Akishatengeneza ile kampuni yake achukue wafanyaji kazi kutoka pale pale Tanzania aweke kwenye ile kampuni yake wafanye kazi, of which it's very good and nice. Nafikiri ni mfano ambao unafaa kuwa mfano wa kuigizwa, ni mfano ambao ni mfano bora ambao kila nchi sahino ya Afrika inafaa iigize, because sometime back, hapo nyuma kidogo, ambapo marehemu Magufuli ndio alikuwa rais nchini Tanzania na Kenya wakati huo aliyekuwa rais alikuwa ni Muigai Uhuru Kenyatta. Kulitokea huyu mbunge mmoja ambaye anajiita Jaguar, ambaye ni msanii wengi mnamjua, ambapo alisimama na kusema kwamba kuna soko moja ndani ya Nairobi ambalo limetawaliwa sana sana na watu kutoka Tanzania ambao wanakuja wanauza bidhaa tofauti tofauti kutoka nchi ya Tanzania, mafano kama godoro, haya, vikapu, maleso, vitenge, vitu kama hivyo. Na huyu jamaa akasimama na kusema kwamba wataanza kukwamisha ama kukomesha hawa wafanyaji kazi kutoka Tanzania wasiweze kumiliki lile soko ama wapunguzwe idadi ili wasiweze kumiliki lile soko. Na kwa na mvutano mkubwa sana, kulikuwa na mvutano mkubwa sana mpaka nchi ya Tanzania wakaongelelea hili swala kwenye bunge lao, na vile vile pia Uhuru Muigai Kenyatta akatoa tamko lake na kusema kwamba kila mtu ako na haki ya kufanya biashara popote pale ambapo ataweza kwenda kati ya hizi nchi za Uganda, Tanzania na Kenya, East Africa Community. Lakini vile vile pia Magufuli at that time alimuita Uhuru, nakumbuka vizuri, alimuita Uhuru mpaka State House kule is it Dodoma, na akaongea na yeye na akaongea mpaka masuala ya biashara na akaongea pia swala kama hili, na akasema Tanzania na Kenya ni moja na Tanzania na Kenya tunafaa tufanye biashara kwa pamoja. Lakini kama sahii Mama Suluhu Hassan amefika na kuona kwamba Wakenya wamejaa kwenye maketi yetu, ama watu kutoka nje ya nchi Uganda wamejaa kwenye maketi yetu, Wachina wamejaa kwenye maketi yetu, vijana wetu, watu wetu hapa Tanzania hawana kazi, wanalalamika kazi haiendi, bidhaa hapa Tanzania hazichukuliwi, watu wanachukua bidhaa kutoka nje wanazileta wanaziuzia hapa, automatically nchi yetu itashuka chini. Walianza kukataa pesa za ugeni mwanzo. Mimi nafikiri Tanzania imefika time sahihi wapewe heko, kwa sababu wanafuata mwelekeo ambao ni mwelekeo ambao ni wa kivyao, na huo huo mwelekeo wa kivyao hawajali watalaumika, watatukanwa, wataambiwa kuna hivi na hivi na hivi, but they are there. They are there. Sasa nimemwona yule ambaye ni rais kutoka Uganda Museveni ameweza kuwasili nchini Kenya. Najua wataketi na Ruto. I'm very much sure kwamba hili ndio itakuwa moja ya ajenda yao ambao pia vile vile wataweza kuongea, waangalie huyu mwenzetu ni kama amejitoa, kwa sababu amesema Sote hata sisi ambao tumemzunguka majirani zake hapa, watu wetu ambao wako kule hawataruhusiwa kufanya biashara, na wale ambao tayari wanafanya biashara ambao wamepewa vibali vya kufanya biashara, basi ile leseni ambayo wanaitumia by that time ikishaisha, au pia chao kitabidi kiishe, wafanye nini? Warudi zao makwao. I think it's something that they're going to discuss, waangalie way forward, kwa sababu kuna watu wengi sana ambao ni wa Kenya ambao wako nchi Tanzania, kuna watu wengi ambao ni wa Uganda ambao wako ndani ya Tanzania, na wote hawa they are there because of business purpose, na kwa sababu wako kule kwa sababu ya biashara wataregeshwa, kwa sababu imesemekana ya kwamba wataregeshwa kwa sababu hairuhusiwi. Watanzania wanataka chances, nao pia wanataka nafasi ili waweke watu wao pale waendelee kufanya kazi. Kwa nini tuendelee kucheka Watanzania tuanze kuambia hawana kazi wakati sisi kazi zetu tumezichukua sisi? Acheni wapate kazi, acheni Watanzania nao pia wajisikie wako kwao, wajivunie mali zao, wajivunie rasilimali za nchi yao, vile vile tu ambavyo alifanya yule mzee kule, Captain Ibrahim Traore pia vile vile ye pia yataka watu wote waje pale kutoka nchi zingine, lakini wakija pale waje kama wageni, walipe ushuru ili ile nchi iendelee, lakini si ati wewe ni mgeni utoke nchi yako huko uje pale kwa minajili ya kwamba unataka ufanye biashara ambayo ile biashara ambayo unataka kuifanya wewe ambayo umetoka nje ya nchi, kuna mwananchi pale ambao ako na uwezo wa kuifanya, lakini kwa sababu amekosa mtaji kutoka kwa serikali ama kwa sababu amekosa nafasi ambayo wewe ndio umechukua, umzuie riski yake ambaye yuko kwenye nchi yake, rasilimali zake. Ah bana, tuacheni washike raha, tuacheni bana. So the same thing pia haimaanishi kusema hivi, simaanisha kwamba Watanzania pia ni wacha kando, ama simaanisha kwamba serikali ya Tanzania nao pia vile vile nime line side. What I need to say, nime sideline, sorry. What I need to say is this, watu kutoka Tanzania pia vile vile, yani wananchi kutoka Tanzania pia vile vile wamejazana Mombasa Marikiti, wamejazana Nairobi pia. So it's done deal deal, kwa sababu ukienda Marikiti Mombasa leo utapata group kubwa la Watanzania. Ukienda vile vile pia Nairobi, kuna soko fulani pia Nairobi utapata group kubwa la Watanzania. Mwanzo Marikiti nasikia wako kila Saturday wanakuja wanauzia watu madera, wana product nyingi za Tanzania zinaingia hapa nyingi sana, masukari hayo ya chini ya maji, a lot of products zinatolewa Tanzania zinaletwa Kenya. So sijui kama itakuwaje, kwa sababu kama ni kawaida ama kama ile sahihi ama kama ni ile sawa, basi nafikiri inatakikana Kenya nao pia isisimame iseme okay, wamesema haturuhusiwi kufanya kazi kule, tufanye biashara kule, watu wetu wataregeshwa, basi pia sisi wa Tanzania ambao wako ndani ya Kenya tuwaregeshe Tanzania pia. Sijui itakuwaje ikiwa hivyo, I don't know, sijui. Na nchi zingine pia vile vile, nchi baada ya nchi zingine kama Uganda huko, nchi zozote huko kwa kina Kagame huko, wao pia waseme kwa sababu tumekatazwa kuingia kule, basi itabidi watu wao pia huku pia tuwaregeshe kwao, kwa sababu itakuwaje sisi watoto wanaumia, kwa sababu watoto wanaumia wanapokonywa kazi wanarudi. Okay, ni kupokonywa kazi of course, kwa sababu it's their investment, lakini they have invested that time, ama wameinvest hiyo investment yao mahali ambapo sio kwao. Sasa hii wenyewe wameamka wenyewe wanasema kwamba maskini akilia mandanda hulia nini hivyo ya kwanza. The other thing ni kwamba mjinga akierevuka mjanja yuko taabani, ama mjanja yuko mashakani. Yani yule mtu ambaye ni mpumbavu, ambaye tumemwona ni mpumbavu mara nyingi. Unajua Tanzania imechukuliwa kama ni nchi ambayo imejisahau, ni nchi ambayo iko down, yani in terms of thinking capacity yao, lakini si ati they are down, no, ni ile kwamba wanafuata kitu moja baada ya moja, na hawafuati na kibavu, na hawafuati na nguvu, hawafuati kwa manjonjo, kwa makelele, si kwa vita, no, it's one step, one step, one step. Ndio maana tukaambiwa unaweza kuwa na education ya shule, umesoma shule vizuri, unajua Kizungu, unajua kila kitu, lakini ile elimu ya maisha ama ile elimu ya kujua kwamba hichi na hichi kuko hivi na hivi, ukawa hauna kabisa hiyo. Na this is what we are seeing in Tanzania. Tumewadharau tukasema kwamba hawakusoma, hawajui Kizungu, hawana. Sasa hii wamejanjaruka, they need to depend on their own, they need to work on their own, they need to make money on their own. Tunaona kambe kama wamekuwa wasaliti ama wanatusaliti ama wanatufukuza, lakini ukiangalia ni rasilimali zao. Kenya pia sisi tuko na rasilimali zetu, mbona si hatuzitumii? Wachina wangapi ambao wanatengeneza barabara sahii ya Nairobi Malindi Road, hiyo highway? How many Chinas ambao wameandikwa kazi wanafanya kazi? Does it mean kwamba hakuna Wakenya ambao wanaweza fanya kazi? Wako. Lakini sasa ni vile serikali yetu haijaamka na kusema kwamba tunataka percentage fulani ya Wakenya ikuwe zaidi, ikuwe nyingi zaidi. Kuna makampuni ambayo yako Kenya mpaka sasa tunavyoongea ambayo yanashughulikiwa na Wachina, na vile vile Wachina hao hao pia wamefika mpaka point wanawachapa viboko wa Kenya Kuwachapa viboko Wakenya hivi kwa sababu wamechelewa kazini. Mtu, we saw that one. Na ukiangalia mtu yuko nyumbani, eh? So because Tanzania doesn't want something like that, hawataki kitu kama hicho, wameamka mapema. Nafikiri sio wakati mwafaka sisi tuwalaumu, japo ni wakati mwafaka sisi pia tuone ya kwamba okay, kumbe tunaweza tukafanya hivi na hivi na hivi, na sisi pia tukajitegemea wenyewe kwa wenyewe, na nafasi za kazi tukawatengenezea na maGen Z ambao kila wakati wanagoma mara kwa mara, tuwape zile kazi ambazo watu wengine kutoka nchi tofauti tofauti wamezishika hapa nchini kwetu, na tuko na uwezo kabisa sisi wa kuwafurusha na kuleta watu wetu. Inaonekana kambe kama ni ina sound vibaya ukija ukisema kwamba Wasomali wameshika biashara nyingi sana nchini Kenya, na just imagine like Ruto alikuja akasimama na kusema kwamba all Somalis wanafaa wapewe ID, national IDs, ili wakuwe kama raia wa Kenya. Sijui ajenda yake ilikuwa ni gani, sijui. Na vile vile pia akaja akasema pia nationalities wote wa Afrika wote wataruhusiwa kuingia ndani ya Kenya bure bilashi. I don't know, sijui target yake ni gani. Kule Tanzania wakasema kuingia mpaka pesa, biashara mpaka uwe Mtanzania, kama si Mtanzania hakuna kufanya biashara, na wageni pia vile vile walipe, but they are still going on, they are still pushing. Tourism yao iko juu sana, so there's a lot of things to talk about this. So Kenyans, mimi nitawaambia, ama Wakenya mimi tutawaambia, waacheni Watanzania wafanye yao ambao wanataka kuyafanya, kwa sababu ni nchi yao na wanajijua wenyewe kile kiatu kinapowakamia ama kile kiatu ule mwiba unapodungia, wenyewe ndio wanafahamu zaidi kuliko sisi sote ambao tuko nje. So it is what it is, ladies and gentlemen. This is KG Chipande. Please make sure to subscribe, like and share this video. Thanks for watching, guys. Till next time.